Wazee wazee wazee, ni Allymajusty hapa, auditor wa mabao. Bwana, leo palikuwa na mtanange mwingine kati ya King Jeffa na Mzee Ngapu Ngapulile. Mechi iliisha kwa matokeo ya 3-2, seti ya Omari John, Mzee Ngapu akiongoza 2-1 baada ya kutanguliwa na kufanya comeback and then kwenye tege akapotea. Nitaleta magoli ambayo yalifungwa yote hapa. Bwana, leo natumia PC, sababu ya ile simu nayotumia kidogo ina shida kwenye upande wa apps, iOS ina tabu kidogo. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi. Mzee Ngapu alianza meja 4, akakatwa meja, akakata meja, akatoka na mtoto huyu King Jeffa. Mzee Ngapu akatoka meja, akatoka na mtoto huyu King Jeffa. Mzee Ngapu akamaliza, akatoka na mtoto wa meja, akatoka na huyu akaachia. Hapa naenda haraka haraka, step zozote zinazoweza kaanza, lakini step utakuja vile vile. Anatoka, anakuja, anatoka, anakuja. Kwa hiyo kuanzia hapa ndo kunakuwa na mabadiliko. Hapa Mzee Ngapu akakata, King Jeffa akamaliza. Kwa Mzee Ngapu naye akamaliza, King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu akacheua, akafika hapa. Hivi alitembea kama Cisco hivi hivi, lakini kidogo hapa palikuwa na mabadiliko. Kwa hiyo King Jeffa alizuia, Mzee Ngapu akasota, King Jeffa akataka hapa kupiga mbili, Mzee Ngapu akazuia, King Jeffa akasota, Mzee Ngapu naye akasota, akakata. Mzee Ngapu akaingia kingi, King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu akataka kushtua ikete, King Jeffa akatoa. Mzee Ngapu akarudi, King Jeffa akasota, Mzee Ngapu naye akasota, King Jeffa akasota. Mabao bwana na mambo mengi, mabao yana mambo mengi sana. Mzee Ngapu akasota, aliposota hapo King Jeffa akasota, akaja hapo, Mzee Ngapu akaja hapa. Alipokuja hapo King Jeffa akaingia, na wanasema mabao yana mambo mengi. Kwa Mzee Ngapu akatoka hapa. Alipotoka hapa ndo akapigwa ya tisile hii, ilikuwa imejificha kidogo, akapigwa hapa, akapigwa hapa, and then akapigwa hapa. Alipokula hapa akawa anazamu tena ya kula. Kwa hiyo bwana King Jeffa akapitia hizi kete zote, ikawa ni goli la kwanza. Hili lilikuwa ni goli la kwanza ambayo meja 4 alianza Mzee Ngapu. Kwa King Jeffa akawa anaongoza goli moja. Hapo papo hapo King Jeffa akaanza pasati. Akaanza pasati naye akafungwa. Alianza pasati, Mzee Ngapu akashtua. Akaachia, Mzee Ngapu akala, akala. Alipokula hapo Mzee Ngapu naye akatoka na pasati. Alipotoka na pasati, King Jeffa akamshika, Mzee Ngapu akatoka na mtoto huyu. King Jeffa akatoka na mtoto huyu, Mzee Ngapu akatoka na mtoto huyu. Kwa hiyo King Jeffa hapa akacheua, afu akapiga hapa. Akaanza kula huku, Mzee Ngapu alipokula huku akala hizi mbili. Kwa Mzee Ngapu akamaliza. Hapa kuna step kidogo ziliruka, lakini nitapeleka mpaka step zilipofika. Kwa hapa ilipofika hapa nani akatoka, Mzee Ngapu naye akatoka, akatoka, akatoka. Ilipofika hapo Mzee Ngapu akatoka, I mean King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu naye akazuia, akatoka, akaja hapa, bwana King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu hapa akaleta kete hii, King Jeffa akakata. Alipokata Mzee Ngapu akatoka, King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu akashtua, King Jeffa akatoka. Kwa bao hapa lilikuwa linainama sasa kwa upande wa King Jeffa. Kwa Mzee Ngapu akaona hapa ni kusota tu kwenda kingi. King Jeffa akazuia, akatoka, akatoka. Kwa Mzee Ngapu akaingia kingi, King Jeffa akatoka hapa, kwa Mzee Ngapu akacheua, afu akapiga hapa. Akapiga kiboko hapa. Alipokula akaanza kula hizi mbili. Bwana King Jeffa hapa akawa anasubiriwa. Maana kete inaombwa tena hii. Kwa King Jeffa kabidi asute mbele, Mzee Ngapu akala. King Jeffa akaingia kingi, Mzee Ngapu akatoka. King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu akacheza, King Jeffa akaja kuzuia kete, Mzee Ngapu akaingia kingi. Kwa hiyo hapa kitaalamu bao zikawa ni kete 5 hizi kwa kete 4, na hii kete ishatoka ikaja ikaliwa, kwa hiyo wakakubaliana kwamba ni goli. Kwa hiyo King Jeffa akapotea goli katika pasati alioanza yeye. Kwa hiyo ikawa matokeo ni 1-1. Nimekwambia kwamba Omari John Mzee Ngapu aliongoza. Sasa aliongoza kwenye nini? Kwenye tege ambayo alianza yeye. Tege alianza yeye afa akapata matokeo. Kwa Mzee Ngapu alianza tege, King Jeffa akaja meja, akashtua, akaja meja, akacheza huyu mtoto Akamaliza na meja, akacheza huyu, akakata hapa, akapewa hizi mbili, akala, akatoka na mtoto huyu. Mzee Ngapu akaja hapa, hapo wengi wanakulaga mbili, lakini King Jeffa akaja na akala moja. Alipokula moja, Mzee Ngapu akaja na huyu mtoto, King Jeffa akacheza huu mguu. Kwa hiyo Mzee Ngapu akatia kiboko hapa. Aputia kiboko hapa, King Jeffa akabana hapo, Mzee Ngapu akaja, King Jeffa akaja, Mzee Ngapu akaja, King Jeffa akaja, Mzee Ngapu akaja, King Jeffa akaja hapa. Mzee Ngapu akamaliza, King Jeffa akamaliza, Mzee Ngapu akaweka hapa. Kwa bao likawa tayari lishainama kwa upande wa King Jeffa hii kwenye hii tege. Kwa hiyo King Jeffa akatoka hapa, Mzee Ngapu akapiga hizi mbili, King Jeffa akala hizi, Mzee Ngapu akala hizi mbili, akawa ameomba kabisa. Kwa hiyo King Jeffa akaingia kingi, akala, akala, akashtua tena hapa. Kwa hiyo King Jeffa hapa akachanganya, alipochanganya Mzee Ngapu akala mpaka mwisho and then akatoa mtoto. Kwa hiyo Mzee Ngapu akaja hapo, alipokuja hapo King Jeffa akashtua, Mzee Ngapu akatoka, King Jeffa akaja hapa, Mzee Ngapu akashtua, King Jeffa akaja, Mzee Ngapu akaja hapo. Kwa hiyo hapo kitaalamu bao likaonekana limeisha kwa upande wa King Jeffa. Kete ni nyingi na hiyo kete inaliwa na King tena hapo kucheza inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo ikawa ni chuma ya pili, Mzee Ngapu akaongoza kwenye seti ya Omari John 2-1. Wazee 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 wazee, msisahau kusubscribe channel yangu, channel ya Allymajusty Draft Tz, ili kupata au kuwa wa kwanza matukio haya ambayo yanaendelea katika mchezo wetu wa draft. Kwa hiyo kwenye tege ya tano Mzee Ngapu akafungwa. Sasa angalia maajabu hapa. Tege alianza Mzee Ngapu alishinda. Hii tege ya tano Mzee Ngapu alianzisha meja 4 akafungwa. Kwa hiyo Mzee Ngapu alianzisha meja 4 na swap hapa. Swap side hapa. Yes. Kwa hiyo Mzee Ngapu alimwanzishia meja 4 King Jeffa, alafu akashika nukta. Aliposhika nukta akashtuliwa. Hii ujue inakuja kama tege tu ile ile ya siku zote. Akatoka hapa, alipotoka hapo akashtuliwa, Mzee Ngapu akashika naye tege. Kwa hiyo akala akala. King Jeffa akaja hapa. Sasa mara nyingi wakina Nungu hata King Jeffa wanashika kwanza huyu. Sasa Mzee Ngapu yeye sijajua alishika huyu, alianza kushika huyu kabla ya kushika huyu ili mtu akate hapo ndo uje na mtoto huyo. Kwa hiyo aliposhika huyu King Jeffa akashtua moja kwa moja. Kwa hiyo akadaka, alipodaka hapo King Jeffa akasota, Mzee Ngapu akaja hapa, King Jeffa akasota, Mzee Ngapu akaja hapa, King Jeffa akasota, Mzee Ngapu akakata. Alipokata King Jeffa naye akakata hapa. Kwa hapo kata hapo Mzee Ngapu akacheza mtoto huyu, King Jeffa akacheza mtoto huyu, Mzee Ngapu akacheza hapa kama anashambulia bao lake. Kumbe watoto wana mambo mambo bwana. Kwa hiyo King Jeffa akashtua, Mzee Ngapu alipomaliza hapa akapewa kete mbili, akala, akawa amesubiriwa hapo. Kwa hapo Mzee Ngapu akawa hana namna. Hawezi kuchanganya, kete inaliwa, zitaliwa zote, kwa hiyo itabidi acheze hapa. King Jeffa akala, akapiga mbili. Alipopiga mbili King Jeffa akacheza hapa, King Jeffa akasota, akacheza hapa, King Jeffa akashtua. Hapa tena hamna namna, lazima tena uchanganye. Alipokula afu akacheza hapa. Kwa hiyo kitaalamu ili bao likaja likawa ni goli, likaja likawa ni goli, kwa maana King Jeffa akawa na kete nyingi na baadaye akashinda. Kwa hiyo ikawa goli la kusawazisha kwa King Jeffa kwenye tege ya tano. Kwa hiyo sasa ikawa kwenye tege ya nane. Tege ya nane Mzee Ngapu akafungwa. Alifungwa, alishikiwa tege kwa meja 4. Naomba ni swap side hapa. Kwa hiyo Mzee Ngapu alianzishiwa tege, King Jeffa akashika meja 4. Mzee Ngapu akatoka na mtoto huyu wa mabano, King Jeffa akatoka na mtoto akavimba. Mzee Ngapu akatoka na mtoto huyu, King Jeffa akatoka na mtoto wa mabano. Mzee Ngapu akatoka na mtoto huyu, King Jeffa akamaliza. Mzee Ngapu hapa hakupiga mbili, akacheza hapo, King Jeffa akakata. Mzee Ngapu akamaliza, King Jeffa akamaliza. Kwa hiyo hapa Mzee Ngapu akatoka, King Jeffa akatoka, Mzee Ngapu akatoka, King Jeffa akamaliza. Mzee Ngapu akatoka, King Jeffa akamaliza, Mzee Ngapu akacheua, afu akaingiza hapa. Alipoingiza hapa kwa King Jeffa akaachia hapa. Alipoachia, alipokula, King Jeffa akala huku kwanza, Akala huku, akala huku. Kwa hiyo akawa hapa anaisubiria ile kete. Kwa bao likawa ngumu kwenye tege ya 8 hiyo. Kwa Mzee Ngapu hapa ikabidi amalize. Kwa hiyo alipomaliza hapa kitaalamu, ukiwekewa kete hii bao linakuwa limeisha. Kwa sababu gani? Bao linakuwa kote kote ni bovu. Kwa hiyo hili bao likawa ni goli la tatu kwenye tege ya 8. Kwa hiyo King Jeffa akapata goli la tatu. Baada ya hapo tege zilizobakia zote zilikuwa sare, matokeo yakawa 3-2. Kwa hiyo King Jeffa ameendeleza utabe wake. Bwana King Jeffa sio kazi. Sio kazi. Wazee, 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 wazee. Hii ilikuwa ni kwenye PC, sio kwenye simu. Nimerekodi kwa ajili ya watu ambao hawajafuatilia mchezo ili wauone, ila usisahau kusubscribe, kutia like and kushare channel yangu ya Allymajusty Draft TZ. Ciao, ciao.